Langu naitwa Fortunata Rehema Masaka, ni mwanachama wa shirika la Rozari Hai la Mtakatifu Filomena katika Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Ni mwenyekiti wa utume wa Rozari Hai Jimbo Kuu la Dar es Salaam, makamu mwenyekiti wa Rozari Hai Tanzania na mwakilishi wa Rozari Hai ulimwenguni kutoka makao makuu ya Rozari Hai yaliyopo Texas, Marekani. Niko hapa mbele yenu kuwaonyesha vitabu hivi vipya vitatu ambavyo nimeviandika. Safari ya vitabu hivi imeanza toka mwaka 2020 mpaka 2024, lakini vikiwa ni vitabu vinavyoweka idadi ya vitabu vyangu vitano, nikianza na kile kitabu cha Mtakatifu Yosefu Mfahamu, Mtakatifu Yosefu msimamizi wa kanisa la ulimwengu, Fahamu mwenye heri Paulina Maria Giannotti, na sasa ni hivi vipya vitatu: Sala na Novena za wana Rozari Hai, Ujumbe wa Amani ya Mama Yetu wa Fatima, na hiki nilichokishika hapa mkononi ni Thamani ya Rozari Takatifu. Kitabu hiki cha Thamani ya Rozari Takatifu ni kitabu muhimu sana ambacho kitakufaa muumini mwenzangu uweze kuona thamani na tunu zinazopatikana katika Rozari Takatifu. Katika nyakati hizi za giza zenye mahangaiko mengi, shikilia punje za Rozari Takatifu kama unashika mkono wa Mama Bikira Maria. Utaona ni jinsi gani Rozari ilivyo chanzo cha utakatifu, itakavyokutakatifuza. Utaona jinsi gani kupambana na vivuruga fikra wakati wa kusali Rozari. Wengine hawawezi kusali Rozari kwa sababu akishika Rozari anasinzia. Kitabu hiki kitakuonyesha ni ufanye nini ili usisinzie wala usichoke wala usione Rozari ni ibada inayochosha. Ukisoma kitabu hiki utaona thamani kubwa iliyoko katika kusali Rozari Takatifu, umuhimu wake, jinsi inavyoweza kukufanya uweze kufikia utakatifu, jinsi watakatifu walivyoithamini ibada ya Rozari Takatifu na hata sasa ni watakatifu kwa sababu walisali Rozari. Karibu sana mpendwa Katoliki mwenzangu, uweze kujipatia kitabu hiki, kitakufaa wewe na familia yako na wote watakaopita karibu ya kitabu hiki, kitawaongoa wengi, kama vile Mtakatifu Dominiko alivyoweza kuwaongoa Walbajensia na wazushi kwa kupitia nguvu ya Rozari, kama vile ushindi wa Lepanto ulipopatikana kupitia kusali Rozari. Shikilia Rozari yako takatifu kama unashika mkono wa Mama Bikira Maria katika nyakati za giza. Kitabu hiki kimepitiwa na mababa wa kanisa, kimesomwa na Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga wa Jimbo Kuu la Mbeya, akakiona chafaa kwa matumizi ya kanisa na kukiandikia imprimatur kwamba idhini ya naichapwe. Dibaji ya kitabu hiki imeandikwa na Padri Henry Misho AJ wa shirika la Apostles of Jesus. Alikisoma na kukiona kinafaa na kutolea maoni maboresho na kukiandikia dibaji. Kitabu hiki pia kimepitiwa katika idara ya taalimungu, kimepitiwa na Padri Joseph Peter Mosha, paroko wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ambaye ndiye mwenyekiti wa idara ya taalimungu, akaona kitabu hiki kinafaa kwa matumizi ya kanisa. Kitabu hiki pamoja na hivyo viwili nilivyovitaja, Sala na Novena za Wana Rozari Hai, Ujumbe wa Amani Mama Yetu wa Fatima, Thamani ya Rozari Takatifu. Vitabu hivi vitazinduliwa tarehe 6 mwezi wa 4 2024 katika parokia ya Bikira Maria Mama wa Mwokozi Sinza, misa itakayoanza saa 4 asubuhi ikiongozwa na askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam Hasham Stefano Lameki Msomba. Karibu jipatie kitabu hiki ambacho bei elekezi itakuwa ni shilingi 5,000. Karibu sana. Mama Maria,